Yes, ukiona mtu ameanza kuposti vitu ambavyo vina criticize mapenzi, inaashiria kwamba ni mtu ambaye ameyakumbuka mapenzi, aidha anataka kurudi kule ambako alikuwa ametengeneza empire kwenye issue za relationship. Umeona eh? Sasa kuna issue ambayo ina trend sasa hivi ambayo inamuhusisha Kajala. Inaonekana amemisi sana kuwa na ukaribu na Harmonize kwa sababu tumeona Harmonize amekwenda zake kwenye tour ya miezi miwili nje ya nchi. Sasa inawezekana Kajala alikuwa anatamani sana kuambatana na Harmonize kwenye hii tour, manake tayari Harmonize ashapokelewa kule Marekani, na moja kati ya watu ambao walimpokea Harmonize alikuwa ni Mange Kimambi, dada wa taifa. Umeona bwana. Sasa mara baada tu ya Harmonize na crew yake kuondoka, huko nyuma ameacha kama utata hivi. Kuna issue ambayo tumeitazama kupitia Insta story ya Kajala. Yeye amejaribu kuandika vitu fulani ambavyo nataka nikusogezee, halafu utakuja kwenye comment halafu niambie kitendo cha Harmonize kwenda kwenye tour halafu Kajala anakuja na message kama hizi zinakuwa zinamaanisha nini? Ni moja kati ya quotes ambazo kiukweli zinaashiria kumuonyesha mtu ambaye ana maumivu fulani hivi ya mapenzi, alafu kama kuna kitu ana regret hivi, umeona. Sasa Kajala ameweka kama quotation hivi ambazo ameziweka kwenye Insta story yake. Ya kwanza ina ujumbe ambao unasomeka, you don't have to build a relationship with everyone you have forgiven. Just because you are at peace does not mean they are not still toxic. Huo ni ujumbe wa kwanza ambao Kajala ameuposti kupitia Insta story yake. Ujumbe wa pili unasema, life is too short to let loneliness drive you dark to toxic people. Huo ni ujumbe wa pili ambao Kajala ameshare na sisi kupitia Insta story yake. Ujumbe wa tatu unasomeka kama, at least they left you only heartbroken. Some people were left with kids that look like them. Hapa nafikiri kuna kitu ambacho anajaribu kukizungumza ambacho kinahusiana na yeye na Paula pamoja na Pfunkmajani ambaye ni baba mzazi wa Paula. Umeona eh? Ujumbe mwingine ameuchukua kwa Dr. Kigwangala, ujumbe ambao unasomeka, mapenzi hayapaswi kuwa na masharti wala ukomo. Usiweke ukomo kwenye kupenda, ukiweka ujue unataka na wewe uwekewe. Kwa kuwa kila mtu anapenda kupendwa, basi tusiwekeane masharti wala ukomo. Penda bila masharti wala ukomo, penda bila kutegemea kupata chochote. Ni ujumbe pia ambao amemaliza nao kwenye Insta story yake. Ni moja kati ya jumbe kuntu sana kwenye mahusiano. Sasa hii inaashiria kwamba Kajala anapitia wakati mgumu sana wa kuwa lonely kwenye mapenzi, na huu upweke inawezekana anamisi Harmonize, anamisi some moments ambazo walikuwa wanashare na Harmonize. Pengine anatamani pia kwenye tour ambayo Harmonize amekwenda angekuwa ni moja kati ya watu ambao ni wa karibu sana na Harmonize, ambao wangeongozana naye kwa ajili ya kwenda kula good time pamoja na kushiriki zile shows ambazo anakwenda kuzifanya Harmonize. Una kitu gani ambacho unaweza ukamwambia Kajala? Njoo kwenye comment alafu zungumza naye moja kwa moja. Yes, hii ni Mwanza Digital.